Make sure KU imeonekana, KU ionekane. Haya haya. Style. Sawa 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 sawa. Iko sawa.
Ha?
Weka vizuri.
Eh. Nataka kuweka vidole.
Si hapana, weka vizuri. Sasa nataka tupige picha yenye tuna point shule yenye umekuja.
Eh.
Nimekutoa Kisii ukuje shule.
Eh.
Sawa? Sawa sawa sawa. Haya.
Sawa.
Sawa. Umepiga? Haya, ingine ya kusalimiana.
Ushapiga? Tuiname basi kila style yani.
Sawa sawa, iko sawa? Unaona matajiri wanaingia na gari.
Eh.
Tuende hivi kidogo nikuambie. Kidogo hivi niongee na wewe. So as a parent I've done my part.
Yes.
Sasa ni ufanye part yako ya kusoma.
Ya kusoma.
So you know you come from humble background.
Eh. Hiyo najua dad.
Alafu nikuulize, kuna 100 ulibaki nao kwa simu, si ndio?
Eh. Mia nibaki nayo eh.
Kitu utafanya
Eh.
utashikilia hii, so imekuwa 200, imekuwa 200.
Eh. 200.
So next week nitakuongeza ngine.
Eh.
So shikilia shikilia hii.
Ai dad, si ni hivyo pia ulikuwa unaniambia kutoka high school, unaniambia hata high school ulikuwa unanidanganya hivyo na huko unatuma hata.
Sasa hii tumekuwa watu wakubwa.
Eh.
So uko na namba yangu. Si utanipigia nikuongeze?
Eh. Hiyo ni sawa sawa.
So kitu staki pesa yangu usitumie kwa wasichana, mtoto wangu.
Eh.
Hizo maneno sijui anabo sijui hizo
Anabos ni wapi hapo?
hiyo klabu kubwa nasikia watu wanaenda Nairobi.
Oh, Abanos.
Na hata ushaijua.
Sasa but sasa dad, sasa hata 200 hata nitakula ama nitafanya ama hii pesa kidogo hata sasa.
Anko yako ndiye kwa alisoma hapa ndani.
Eh.
Chakula ilikuwa 3 bob. Sasa niko sure imefika hata 5 bob.
Eh.
Chakula mingi hapa ndani mnapewa kila kitu.
Ai. Sasa na shopping je, hata shopping unanifanyia shopping.
Hapo ndani mnapewa kila kitu hadi sabuni. Kitu hamwezi pewa hapo ndani ni hii Pepsodent.
Eh. Eh. Eh.
Unaona hii? Na ni habo.
Eh. Sasa
Sasa kitu utailinda tu. Unaona unaona kitu inasaidia.
is ina abo strong teeth and healthy gums.
Inafanya gums zinakuwa healthy. Inakuwa sawa, uache kunuka mdomo, unanukia mdomo hadi saa hii.
Eh. Ah, sasa sawa basi sasa sawa. Just acha basi mimi niingie hivyo basi nijue vile nafanya.
Yes, hata si utaniwekea hata 50 bob basi.
Okay.
Kidogo nimesahau.
Ah.
So, si hii wiki si utatafuta kazi ukuwe kama wenzako. At least upate kazi, ufanye upate pesa.
Kazi si umeniambia utanitumia pesa next week?
Oh, sorry. Nitakuwekea.
Eh. Wewe bana, Nyabao, umenipigia miss calls kama tano, kwani tuna date, are we in a relationship? Ama nini aje tunataka kuniambia?
Maze usikii nimefungiwa nyumba, mashida zinanifuata bro.
Ai, rada kwani gani? Pesa ngapi hiyo rent ya pesa ngapi?
4000 nilikuwa naomba tu unisaidie 4500 nifungulie, nimpatie tu anifungulie tu nyumba.
Ai, sasa hiyo itakuwa ngumu juu. Unaona vile nakuja kutoka hapa hivi tu sasa hii. Ndio nilikuwa na make transactions za mwisho, nimetumia madhe home shagodo fulani hapo hivyo, sasa ningekusaidia mazee
Bro, mi niko na mtoto mdogo, amelala nje kama Bosco.
sina.
Si unisaidie tu.
Sinajua bibi yako aliangua juzi mazee. Eh, sasa haki ya hiyo.
Kwa leo usiponisaidia hii, ai mazee mi nimededi.
4500 itakuwa ngori. Sasa kitu tunaweza kusaidia, labda tuingie club tupige shots mazee, usikuwe na stress, ukufe stress.
Bro, mi nakuambia sijakula hata
Acha nitoe hata hii stuff, si tuingie hivyo tupige shots alafu tujue vile tuende tupige shots.
Sijakula hata.
Tuende tupige. Nimekuleta hapa hivi ukunywe pombe punguze nini? Stress. Sawa sawa. Ah, David.
Ah, ndugu yangu.
Ah, kumbe mlikuwa hapa around.
Unajua nimekuona nikajua hii meza itakaa dustbin.
Eh. Lazima ichafuke.
Lazima utachafua.
Eh.
Customer mnataka aje?
Ah, tuko salama?
Yeah.
Ah, nilikuwa nataka uniletee matel tatu, madiaba. Matel mnauza ngapi?
Materi 8000.
8K.
Yeah.
Leta hiyo matel tatu madiaba.
Amesema tatu.
Tatu.
Tatu, sawa sawa? Leta hizo.
Sawa sawa sawa.
Ile madiaba.
Eh, we relax, nataka
Sawa sawa.
Wacha sana.
upunguze kwa unyama sana. Ah, ndio hiyo. Very nice, very nice.
Yeah.
Watu wachafuke, nataka watu wachafuke, nataka wewe nataka uchafuke uishe leo.
Ah.
Sasa hii inakuwa ngapi?
Anatembea na magoli.
Inakuwa ngapi?
24.
24,000. 24,000, acha nikutumie saa hii haraka haraka.
Check bro.
Eh?
Nadai mi nisikunywe, unisaidie hiyo 4500 nilipe rent bro.
Oh, nikusaidia ndio ulipe rent. Sasa unajua hiyo saa ndio iko shida juu nishafika hapa hivi kwa paybill, kwa buy goods.
Nilipe rent. Hata hujalipa, hata hujalipa.
Si ndio sijalipa bado. Sasa tena nikitoka hapa tena kwa buy goods nirudi tena hadi kwa menu, si ni process refu. Nilikuwa nishaanza kulipa, acha tu nilipe kwanza. Sasa message italeta huko hivyo Mokaya sasa. Sasa?
Sawa.
Sasa ungeniambia kama sijalipa bana. Watu wakunywe, acha nimfungulie hiyo.
Haya basi.
Hiyo ni mzinga moja imeanguka.
Nimeangusha kama mgonjwa.
Ah, ya, madam, kiasi kiasi, dakika moja, dakika moja. Ai, unakaa mrembo.
Asante.
Will you mind joining us here tukunywe pamoja?
No, sorry, I have a boyfriend.
You have a boyfriend?
Yes.
Ah, kiasi kwanza. Unasema unataka kusema you have a boyfriend, you still have a boyfriend?
Okay, the problem is, yeah, ni situationship.
Eh. On situationship, si ndio?
Yeah.
Chukua pesa. You know, unajua nimekuona nikasikia tu mkulipa, chukua hata zote. Ni ngapi?
Oh, thank you.
Ziko ngapi?
Ini 5, 6,
8K, si ndio?
Asante.
Come join us, come join us. Ingia tu join hapa hivi.
Bro, si nilikuwa nakuomba 4500 nilipe rent na unampatia
Eh? Sasa unaona hiyo hapo ndio iko shida sasa. Wewe uliomba 4500 na hiyo ni 8000. Unaona sasa?
huyo hata umjui na amekuja saa hii.
Hii pesa it was on a budget. Hii pesa ilikuwa on a budget, bro. Hii ni pesa ya budget, bro. Sasa msichana mrembo kama huyo apita alafu msimlipe. What do you mean? Ati nikupea uende ulipe rent? What do you mean? Hii pesa it was on a budget. Otherwise uko salama?
Sina maneno, niko poa.
Nakaa mlevi sana.
Taanza kuslap hata mate.
Nimeshinda nimekungoja hapa archives. Au hauwezi kuja huku? Nikuje Afya Center? Sababu acha niulize, niambie mtu wa pikipiki basi. Ah, ni aje ndugu?
Ah, niaje boss, semaje?
Oh, nilikuwa nauliza unaweza nipeleka afya.
Afya Center, Afya Center.
Nimeambiwa na anti yangu nimpate hapo.
Ah, yuko ni mbali bwana. Sasa hata nikiangalia mafuta, hata sina mafuta ya kufika hadi Afya Center, ni mbali ndugu yangu.
Eh? Na si nimesikia ameniambia hapa, nipate hapa. Amesema hapa.
Ndio nakwambia ni mbali, huko ni mbali huko. Watu wanaenda Afya Center kama wamebook magari ya kubook kwenda huko hivyo. Sasa na wewe unataka kupanda pikipiki, ni mbali sana. It's so expensive nikupeleke huko hivyo.
Kwani utanilipisha ngapi?
Eh?
Utanilipisha ngapi?
Ah, huko ni mbali bwana. Hata sina mafuta, inabidi niweke mafuta huko ni kitu kama 1500 ndio nikupeleke hadi Afya Center. Eh, unajua na kitu umefanya nzuri ni kuulizia juu umepotea ukaulizia, unaona?
1500 and
Unaona watu wanazunguka hapa nyuma wote. Hawajui pale wanaenda, wanatembea tu juu hawataki kuuliza.
Lakini sasa ukinilipisha 1500 na nimekuja na 1100 kutoka Bungoma, si ni kama ningebaki tu huko.
Kutoka Bungoma. Wewe jua ni mbali bana, huko ni mbali bana, huko uko na ngapi?
Hiyo 800.
800? Ai, 800 hapana, hiyo labda panda wewe ulizia kwingine.
Wezi 820.
Ah, hapana, hiyo hapana.
Sasa basi nimwambia nikujie yeye mwenyewe.
Ama fanya aje? Juu nimeona wewe ni kijana kama mimi naona huna pesa. Bana nikupeleke nayo 800.
Na unajua nimejua wewe ni mzuri venye nimeona umevaa nguo ya Man City, nimezoea wa Chelsea.
Lakini wengi ni wa Chelsea na wale watakugonga.
Huko Bungoma wengi ni wa Chelsea.
Eh, mimi ni wa Man City.
Haya.
Huyu sasa wacha nimzungushe town kiasi. Hey, sasa bwana, atakaa ni madharau usiungebisha tu mlango.
Hajalipa rent hii mwezi. Si story ya mlango, wapi rent? Rent iko wapi?
Rent si nikwambia nitakulipa bwana, mimi sasa unaniumiza nywele bwana, kiateka bwana,
We unajua mimi nataka leo tupigane.
Hey, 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 ngoja, mbona unanishikia hivyo bwana pia wewe?
kiateka.
Munipatie rent nitoka hapa.
Ai, kwani hiyo rent ni pesa ngapi?
6000 si munipe.
Kwani
6000. Unajua hiyo 6000 babe, si tunaweza changa na tumlipe.
tutachanga na tukulipe pesa yako.
Haya, si munipe basi nitoke hapa.
Si ndio?
Eh?
Babe, kuna ngapi?
Sasa hii niko na transaction na sasa hii na kimeumana sina, niko na transaction.
Acha nipigie basi mamangu alafu tutamlipa.
Sawa sawa. Utalipa pesa yako bwana.
Tutakulipa.
Nisirudi hapa tena.
Bibi yangu atakulipa pesa yako bwana.
Na usinishikie hivyo bwana tena wewe.
Nisirudi hapa.
Sina atakupea do yenu.
Tekere yetu jo, tunataka do yetu oya.
Hey, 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 ngoja kwanza, mbona mnanishikia hivyo bwana?
Tunataka do yetu.
Cheki cheki, baby, usiuliza, unajua niko na deni yao ya 700 ndio maana wananiharass hivyo. Sijui kama uko nao wa sort.
Niko na 400 babe. Hebu
Hebu
Weka hapo namba jo.
ekeni hapa namba.
Tunataka do yetu jo.
sasa jenda nakwambia hizi shida zote zitaisha siku nitapata do hivi. Au hizi madharau zitaisha.
Haijaingia bado.
Ni do sina.
Itaisha babe.
Ishaingia.
Imeingia oya.
Sasa best
Distance tumebakisha 300 jo.
Ni sawa, mtakuja kesho.
best.
Wazi.
Je, hiyo story kwanza umekula?
Sijakula bado.
Twende tukule.
Babe, lakini unaona vile tuko na mashida nyingi zitawaisha.
Nakwambia ile siku mimi nitapata do. Mimi na hizi shida zote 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 zinaisha. Hata hiyo madharau ndogo ndogo hiyo inaisha. Napata. Na vile umenishikilia tangu nikiwa grass, nikiingia kwa grace ni mimi na wewe, unaona?
Hey, babe, ukipata do babe utanifanyia?
Nikipata do nitakufanyia nini? Hiyo siku nitapata do ndio utajua cha nitakufanyia baby. Sawa. Tukule tukule.
So today, guys, we're going to present you the lucky winner of 350 million Kenyan shillings, one from Budai Bets, Mokaya.
Yeah!
Hand over the check.
Hey, babe, finally.
Thank you. Yes. Yeah, so yeah. Thank you.
Tumeshinda. Hey, babe, sasa tunaenda wapi?
Kiasi kwanza. Tume ama nimeshinda. Tunaenda mnaenda na nani? Ama ninaenda wapi sasa? Mrembo. Kuja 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 mrembo. This is my girl here. Huyu ndio manzi yangu.
Yes.
She has been with me. Huyu nilimtext 2 years ago. I reply, I reply. Sasa she is my type. You are my type when I had nothing. But when I have something, she is my type because she has something. Sasa mrembo ingia ndani, Grace come.
Kai babe, huyo ndio Grace.
Yeah.
Yenye ulikuwa unaongelelea.
Hii ndio ile Grace nilikuwa naongelea sasa.
Babe, labda tumetoka mbali.
Hiyo tafuta mtu mwingine mtoke naye mbali pia, alafu mweke hapo juu, ukishafika hapo juu utamwachilia sasa. Tafadhali. Warembo, tunaingia wapi?
Yes. Tuingie Abanos.
Ah, bano sapana. Twende Zanzibar.
Zanzibar.
Ah, Zanzibar, yes, yes.
Yes, yes.
Sasa warembo, we have the money. Sasa twende hivyo.
Twende.
Wewe nimekupea kazi, kuja hivyo.
Madale the brand. Hapa ndio home manze. Hii ndio hood yangu. Hapa ndio place utanipata anytime. Namaanisha nikipiga blanketi teke, break ya kwanza ni hapa. Hapa ndio ndakunywia hadi breko. Hapa ni Rongai. Masai Mall mtu wangu.
We ni msanii uko sijui Garissa uko wapi, lakini unatamani ngoma zako zifanyiwe tao, lakini unashindwa ni wapi juu ukipiga mahesabu accommodation, sijui ulale kwa hoteli, sijui ufanye nini, hiyo do ni mingi na we ni upcoming. Imagine hapa Modifier Music Africa unapata place ya kudoze, ni sawa? Tuseme hujui videographer mngori, eh? Hapa hapa utapata videography services ukiwa kwa station yako pale kwa booth, mtu wangu unarekodiwa. Yes, unaona gawa safi hizo makataways nini, eh? The making of the audio nini nini zote tunazichapia hapa. Na on top of that, wewe tuseme ngoma yako inataka madansa wako hapa, tunakuchukulia madansa cream de la cream, yani the top. Unajua kuna TikTok dancers na kuna dancers. Mi nasema dancers ni sawa, lakini pia ukitaka hata hao wako na jina bado tunawa access. Modifier Music Africa prices zake ni low, mtu wangu. Yani tukiongea hivi hata sijui labda kama imefika 5K. Hata unaweza kuta hiyo 5K labda ni video na audio labda. Mtu wangu, tuko hapa Rongai. Call hii number, book mtu yangu. Angalia hii speaker. Hizi si ni zile mnaonaga Wasafi. Eh? Mastering inafanywa imechill mtu wangu. Unataka nini msanii? Si unatafuta tu hiyo fare, unakuwa unafika hapa, una record, unalala, unaamka. Kama ngoma imekujazz, kama hujafeel manze, hujaandika kitu poa, unarudi kwa keja, unajilock tena unarudi. Ni hii place mtu wangu. Hapa alafu si tunakupatia psych bro. Si tunakupatia psych. Si kenye wewe unadai, si ndio? Modifier Music Africa, Ongata Rongai, hapa Masai Mall tu, ukiwa kwa lami. Kwanza usiogope sijui na kuporwa sijui nini kwa barabara zi. Ukiwa tu kwa lami, tuko hapa. Kuja uchill na madale wewe, acha mambo msanii.